Vyenye thamani labda milioni 1, alafu nje umeacha ng'ombe wana thamani ya milioni 10. Hebu mjitathmini kwenye mambo ya mazizi. Nitaomba tufanye operation na afisa mifugo wa wilaya na kwenye kata, tupite kwenye mazizi. Kama zizi lako haliko salama, tunakupa muda wala muda baada ya mwezi ili zizi liwe imara. Mnaweka vizizi vidogo, ng'ombe wanatoka wanatoroka, watu wakuwakuta kule wanaiba. Kwa hiyo pia ni vyanzo vya wizi wa mifugo. Kwa hiyo tunaomba kwenye mazizi tusimamie mazizi imara. Chumbani unavyolala lala unastuka stuka. Sasa unalala unakuta ng'ombe watano asubuhi hawapo. Kuna siku utakuta hata mke wako hayupo sababu unalala fofofo. Na washauri wafugaji, mazizi salama, tutafanya operation. Alafu kingine nitamwomba afande Usima Pinga na Meja kule, siku tufanye doria ya kustukiza mlingotini. Tutalala pale tukiwa pamoja na wafugaji, tutalala pale mlingotini hadi tuhakikishe tumekamata ng'ombe wanaovushwa kule kwa ajili ya kudhibiti huu wizi. Zinga bila wizi inawezekana.
Tumeweza kufahamu kwa muda niliokaa hapa kuona kwamba changamoto za wizi zinatokea wapi. Kikao hichi nimekipenda sana. Mtendaji nikushukuru pamoja na maofisa wote waliokuwa hapa meza kuu. Changamoto kubwa ambayo nimeifahamu, mengi yamezungumzwa, sio ya kurudia tena. Mimi niombe, lakini pia niombe serikali, aidha halmashauri mifugo, lakini pia tuombe upande wa polisi. Kumekuwa kuna tabia, na hii tabia kidogo itakuwa na changamoto kubwa baadaye kama tusipoidhibiti kwa haraka. Ugeni umekuwa ni mkubwa, kama kuna waliozungumza mwanzoni, lakini mimi nitayarudia. Ugeni umekuwa ni mkubwa. Ugeni unaoingia kata ya Zinga lazima watu tufahamiane. Ndugu zangu, nazungumza kwa niaba ya kamati ya siasa kata ya Zinga. Mimi naomba ikiwezekana, katika sheria ambazo mmezitengeneza, katika mwafaka mlioweka, basi tutengenezeni mazingira ya pale kwenye mnada Zinga. Wizi umekuwa mkubwa. Mimi ni mjumbe katika soko lile, mimi ndio mwanzilishi pale. Nikisema katika mtu ameseto, mimi ni mwekezaji, sio mtu tu. Napata hasira kama mgeni anaibiwa, alafu sisi tulioanzisha tupo tayari, ni changamoto tu. Yeye atashindwa kuita marafiki kuja kufanya uwekezaji katika eneo hilo. Hilo mimi sijalipenda. Mwizi wa mwisho amekamatiwa ofisini kwangu, lakini kila siku anakula, anamaliza na nini, anaondoka. Kama na mishemishe zake mimi siwezi kujua, kwa sababu mimi binafsi nafanya biashara. Hilo mimi niseme tu, maneno yangu hayo ni machache, lakini tukilindana sisi kwa sisi tutajua wezi tu, iwe isiwe, lazima tutajua bana, Nyakungu ni mwizi. Nyakungu atasema Njoroge mwizi. Tutafahamiana katika njia hiyo, lakini hakuna njia nyingine ya kutatua wizi zaidi ya sisi wenyewe kuwa walinzi, kama wafugaji, kama wafanyabiashara, kama wenye mabucha. Hilo tu.
Wizi jamani upo, ni mkubwa. Nafikiri kati ya mwezi wa 10, mwezi wa kwanza, kipindi cha kiangazi, maji ilikuwa ni shida, mifugo zinakunywa kule Kasiki. Ikiwa kila tukienda kunywesha ng'ombe kule, tunakuta sehemu ambayo imechinjwa ng'ombe, ngozi. Wachungaji wanajua kusema na leo tumeona huku, kwa sababu sana sana chimbo lao la hawa watu ni saa sehemu ya Kasiki, ndio wanaenda kuchinjaga, wanaenda kufanyia matukio yao kule. Tukaja tukakaa sisi kama wafugaji, tukakaa kikao, tukasema jameni, hili jambo tusikae kimya.
Inabidi tukaja tukatoa taarifa kwa polisi kata Mwajuma, bwana afande, kuna jambo moja huku tunakuta matukio za ng'ombe zinachinjwa mara kwa mara, na tukiangalia pale kwetu hakuna mtu aliyoibua, lakini haya mangozi sijui zinatokea wapi. Ndio kipindi hiyo chanzo hizi ng'ombe za mnadani zinapotea. Utakuta watu wanatafuta, ukifika kule sehemu za Kasiki utakuta sehemu imechinjwa ng'ombe. Ndio sisi pale ndio tukaanzisha hiyo kikao, tukaja kuwa pamoja na polisi kata pamoja na bwana mifugo Ninja, ndio tukapanga, ndio tukaja kutoa hayo maelezo kwamba jameni, tusikae kimya, tunaomba hili mjalo tuje tufanye kikao kikubwa, kwa sababu jaribu kuangalia hawa watu wanayokuwa wanafanya hayo matukio au hawa watu wanayofanyiwa ni mfugaji. Na hata ndio hapo naangalia kwamba hii wizi imekisiri mpaka ng'ombe za machinjioni zinaibiwa, kwamba hawa watu wako kwenye tunayo sisi wenyewe humu humu, kwa sababu utakuta ng'ombe za machinjio zinaibiwa au zinapotea. Zinapoteaje? Na watu wako pale, kama kuna walinzi wako pale, lakini ng'ombe zinapotea. Kwa hiyo ndugu zanguni, naona wote hapa tuangalie hili jambo la wizi kwa sababu limekisiri, na tuangalie kwa kina, kwa sababu hakuna mtu ambaye atakuja kujengea nyumba yako au kuja kufyagia kwenye sebuleni mwako au chumbani. Inatakiwa sisi wenyewe ndio tuangalie, kwa sababu ndio sisi ndio watu wazinga. Tuangalie, kwa sababu mimi naona kwamba kuna mapungufu sisi wafugaji tunao, ambayo ndio maana matukio haya yanatokea mara kwa mara. Hatakuwa tuwe kitu kimoja sisi wafugaji. Kwa hiyo leo hii kwenye kikao tuamuke, tuongee, sio baadaye mtu akianza kutoka hapa tena anaenda kusema mimi siku ilikuwa ni hivi. Hapa leo tusemane, tuangalie chanzo ya hii wizi. Juzi juzi hapa kuna mbuzi zilipotea kama mbuzi 20 ya mfugaji mjirani wetu kule uchungajini. Hizi mbuzi zimetafutwa kwenye mji saa 12 mpaka saa 1. Vijana wakaelekea mpaka kule milingotini. Wakafika sehemu ambayo ng'ombe ambao wanafushaga fushaga ng'ombe. Wakaenda kuwauliza wale watu wa maboti, jameni, hamjatuonea hapa mifugo yetu mbuzi? Wakasema hatujaona. Hawa jamaa wanavyotoka pale tu kupandisha ngema, wakakutana na mbuzi. Waizi wakakimbia. Juzi juzi tata wiki moja haijapita. Na maana siku hizo mbuzi 30 zingepakiwa zote zingeondoka. Kwa hiyo ndugu zanguni, kwa sababu nafikiri wote hapa tumekutana wafugaji labda wapegwa wa wapi, ndio inatakiwa tukae hapa tuongee, tuwekeane leo mikakati kama baadaye mdahalo ikifikia mwishoni, kwa sababu.